فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. اللهم إنا نسألك زيادة في العمر. اللهم إنا نسألك زيادة في العمر. اللهم إنا نسألك بركة في العمر. اللهم إنا نسألك نجاحا في أعمال الخيرات كلها. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ذنوبنا وتكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أعمال الشر كله إلى أعمال الخير كله، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Leo tumerudi tena baada ya kimya kirefu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufik. Mwanzo huu wa leo iwe ni mwanzo mwema insha Allah, kama tulivyoanza darsa yetu ya leo, ambayo darsa hii ni darsa ya Qasasul Anbiya, na siku ya Alhamis itakuwa darsa ya Tafsirul Quran katika msikiti wa Mlandege, na siku ya Ijumaa kama tunavyojua inakuwa darsa katika msikiti wa Mabati, na unwani ya darsa ya kule ilikuwa ni kaifa au kaifiyatu ikhtiyari zauja, na baada ya hapo itaendelea kaifa nurabbi auladana. Kwa hiyo leo tunarudi tena katika Qasasul Anbiya kama tunavyopanga katika kila siku ya Jumanne, na kesho kutwa siku ya Alhamis itakuwa tafsiri ya Qur'ani, na nadhani tumefika katika Suratu Talaq. Visa vya manabii tulikuwa tumefika katika kisa cha Nabii Allah Isa ibn Maryam, na kwa kuwa ni muda mrefu sana kutokea tulipozungumza habari hii, tutarudi nyuma kidogo ili tupate faida na tupate kuunganisha pale tulipoacha. Sikumbuki vizuri tulifikia wapi kwa sababu muda mrefu, lakini nitarudi tena kukumbusha kisa cha Nabii Allah Isa kwa njia nyingine kidogo, ili isipatikane kule kuchosha kwa kusikia maneno yale kwa yale, japo maneno ya Mungu Hayachoshi, lakini ibilisi hutufanya mpaka tukachoka. Kwa hiyo nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu na kadri ya Mwenyezi Mungu alivyotuafikia, turudi nyuma kidogo ili tubadilishe kidogo dhauki ya kusikia habari ya Nabii Allah Isa ibni Maryam alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Ndugu zangu Waislam, wazee wangu watukufu, kisa cha Nabii Isa ni kisa muhimu sana miongoni mwa visa vya mitume, kwa sababu ndugu zetu wa Kristo au Manasara wana kauli nzito nzito dhidi ya Nabii Isa. Kwa mtizamo wetu sisi kama Waislamu, kuna ndugu zetu ambao wamepotea sana kwa sababu ya itikadi zao juu ya Nabii Isa. Wana mtizamo ambao sisi tukiutizama ni mtizamo wa ushirikina, ni neno zito kubwa sana wanalizungumza juu ya Nabii Allah Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu saba amezipa sifa, wa banaina fawqakum sab'an shidada, sifa kwamba hizi mbingu ni zina nguvu sana. Kama kuna kitu ni strong ambacho Mungu ameumba basi ni mbingu saba shidada. Alafu kama kuna kitu Mungu amekipamba vile vile ni mbingu saba. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji' albasar hal tara min futur thumma irji' albasara karratayn yanqalibu ilayka albasar khasi'an wa huwa khasir. Ni mifano ambayo inaonyesha wazi umadhubuti wa mbingu saba. Kisha walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, ni mapambo ambayo yanaonyesha wazi dhidi ya kazi nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kwa kuipamba mbingu. Lakini pamoja na umadhubuti wake huu na pambo lake hili, anasema kuna neno ambalo manasara wanalisema, basi hizi mbingu zinakaribia kupasuka. Pamoja na umadhubuti wake, pamoja na uzuri wake na umakini wake, ndugu zetu hawa wana maneno wanayasema juu ya Nabii Allah Isa. Maneno hayo, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Tena sio mbingu tu zinakaribia kuchanika na kupasuka, mpaka ardhi. Ni vitu viwili madhubuti mno, umadhubuti wa mbingu na umadhubuti wa ardhi. Waljibala autada. Hakutosheka Mwenyezi Mungu alipoiumba ardhi madhubuti, akaeka na majabali, milima, ili kuthibitisha zaidi ule umadhubuti wake. Lakini hizi zinakaribia kuchanika mtu anaposema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Inakaribia kuchanika mtu anaposema Isa ni mwana wa Mungu. Hapa tunazungumza, tunaelimisha. Mimi najua kwamba siku hizi wapo Wakristo wengi wananisikiliza, na nasema hiki kwa sababu nimeshawahi kuzungumza na baadhi ya Wakristo. Siku moja ilikuwa ninakwenda safari Dar es Salaam, mama mmoja amenizungumzia ndani ya chombo kwa bashasha na furaha, kanambia, mimi mmoja katika watu ambao wanasikiliza mawaidha yako, lakini mimi Mkristo, lakini nakuwa very interested wakati unapozungumza. Ina maana anafurahia kwa njia ambayo tunazungumza kunasihiana, pamoja na kwamba yeye Mkristo, lakini anasikiliza na anapenda kutusikiliza. Sasa sisi hatukusudii malumbano tunapozungumzia kuhusu Nabii Isa, tunakusudia taalimu ya kuwaelimisha ndugu zetu na kuwaambia kwamba sisi itikadi yetu hii na nyie itikadi yenu hii, hebu ileteni sawa itikadi yenu na yetu, mtizame baina yetu sisi na nyie ni nani alopotea. Kwa sababu wao wanatuona sisi tumepotea na sisi tunawaona wao wamepotea, na wanaona itikadi zetu sisi ni batil.
Na mara nyingine wanasema inakuwaje kwamba nyinyi mnasema Wakristo au Manasara ni ruhusa kuolewa na Waislamu, lakini Waislamu si ruhusa kuolewa na Manasara, kwa sababu katika itikadi au taalimu za Uislamu wewe unafaa kumwoa mwanamke kitabia au mnasara, lakini Mkristo mnasara hafai kumwoa mwanamke wa Kiislamu. Sasa nasema inakuwaje kwamba nyie wake zetu iwe halali kwenu, lakini wake zenu nyie si halali kwetu? Kwa nini? Na hii ni simple, sisi tunawaeleza kwa sababu sisi hatumkatai mtu, lakini nyie mumemkataa mtu. Mimi ninapomuoa mwanamke kitabia mnasara na nimeruhusiwa, naweza kumruhusu yeye akenda katika nyumba yake ya ibada, lakini wewe Mkristo ukimwoa Muislamu hutomruhusu kwenda msikitini, kwa sababu wewe huamini kwamba kuna mtume anaitwa Muhammad, lakini mimi ninaamini kwamba yupo mtume anaitwa Isa. Wewe utamnyima kufanya daily activities zake na ibada zake, hutaki tena asali, utamwambia dini hii dini ya mapepo na mashetani. Utamwambia mwanzo lazima tukupunge, tukuletee mapasta wakuombee dua, wakutoe mashetani na majini, kwa sababu Uislamu ni dini ya majini. Ukimwona anasali utampinga, ukimwona anasema Allahumma salli ala Muhammad utamwambia ana pepo mbaya. Lakini mimi mnasara nikimwona anafanya daily activities zake, nitajua hii ni dini yake na mimi nimeruhusiwa kumuoa mnasara. Kwa hiyo sisi hatuwapingi, lakini nyie mtawapinga wa kwetu, mtawanyanyasa wakati sisi hatuwanyanyasi. Kwa hiyo dini yetu inasema hivyo. Ni vizuri wakaisoma dini kwa misingi yake. Anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika suratu Maryam, waqalu ittakhadha Allahu walada, na wakasema hao manasara kwamba Mungu amejifanyia mtoto, yani Mungu ana mwana. Huku ulimwenguni kuna mwana wa Mungu huku ambaye ni Isa. Waqalu ittakhadha Allahu walada, Mungu anasema laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abida laqad ahsahum wa 'addahum 'adda. Neno lilofanya mbingu izidi kutetemeka na kukaribia kuchanika, andau lirrahmani walada, ni pale walipodai, ni madai tu kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu wema na waovu ana mtoto. Neno hilo ndio maana katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema sabbani ibnu Adam, shatamani ibnu Adam, mwanadamu ama kanitukana matusi makubwa mno. Ndugu yangu Muislamu, wewe anapotoka mtu akakutukana matusi, iwe wewe na yeye, iwe mbele ya watu, utafanya nini wewe? Nguvu alizokupa Mwenyezi Mungu nahisi ukimkamata mahala popote utavunja tu. Inawezekana wewe huna nguvu, lakini nguvu za ajabu zikakujia kwa hasira, kwa nini umetukanwa? Sasa je, anapotukanwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa Mwenyezi Mungu anasema shatamani ibnu Adam. Wakristo kusema Mungu ana mtoto ni matusi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndipo Mungu anasema mwanadamu amenitukana. Ama kunitukana kwake mwanadamu kuniambia kwamba mimi nina mtoto, na mimi sina mtoto. Qul huwa Allahu ahadun Allahu samad. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Hakusema qul huwa Allahu wahid, qul huwa Allahu ahad, kwamba ikiwa wahid kutakuja na ithnan na thalatha na arba, lakini ahad hakuna mwingine yeyote. Al-ahadu samad, lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa, maana hana mtoto wala hakuzaliwa. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, Wala hakuna chochote kinachofanana na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu wowote mwingine. Ndio maana katika masomo muhimu sana ambayo tunawasomesha watoto, moja ni tauhid, na sura nzito inayochukua tauhid biakmalihi ni Suratul Ikhlas. Na Muislamu yoyote kama hana tauhid, basi huyu Muislamu ana upungufu mkubwa sana wa silaha za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ajue tauhid bishatta ashkalihi wa anwa'i, tauhidul uluhiyya wa tauhidul rububiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Aijue tauhidi hii aina tatu, amjue Mwenyezi Mungu na sifa zake Mwenyezi Mungu na majina yake Mwenyezi Mungu na vipi Mwenyezi Mungu anavyozungumza kuhusu ulimwengu ambao sisi tunaishi. Akimjua Mwenyezi Mungu vizuri, itakuwa mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo neno la kusema mimi nina mtoto ni matusi. Mwenyezi Mungu anasema wanaokuwa na watoto ni wanadamu, ni majini wanazaana, lakini Mwenyezi Mungu, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Suratul Ikhlas, ahfadhuhu ana ahfadhuha ana wa tahfadhuha anta. Hii sura kila mmoja wetu anahifadhi, watoto wetu wanahifadhi. Ni miongoni mwa sura sahali mno, kila Muislamu anaijua, lakini darsa yake ni kubwa. Kwa hiyo ndugu zetu wa Kristo waingie katika Qur'anul Karim, waisome hii Qur'ani wapate kujua kinachozungumzwa katika Qur'ani ni kitu gani hasa. Sio tu wakae pembeni waseme mimi nauchukia Uislamu kwa sababu ni dini ya mashetani, ni dini ya majini, ni dini ya mapepo. Kila Muislamu ana pepo mbaya. Huu sio hakika wa Uislamu, wala usiuhukumu Uislamu kwa vitendo vya Uislamu. Uhukumu Uislamu kwa sheria zake na taalimu zake Uislamu. Hapo ndipo utakapojua Uislamu ukweli wa kuujua. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Ma yanbaghi, hakuna kabisa uwezekano wowote kwa Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, haiwezekani kabisa kwamba hapa ulimwenguni au mahala popote pengine kwamba kuna mtoto wa Mungu. Hakuna mtoto wa Mungu. Mungu mmoja, hana mtoto, hana mke, hana baba, hana mama. Samadun ahadun lam yalid wa lam yulad. Sasa nitakupeleka katika Suratu Tauba kidogo nikwambie kwa nini Manasara wanasema Isa ni mwana wa Mungu. Tukisema Manasara maanake watu ambao wanasema mtume wanamfuata Mtume Isa au Wakristo. Katika Suratu Tauba aya ya 30, na Wakristo kama watatusikia wafungue katika msahafu wa tafsir ili wapate kuona aya hii ambayo tunaizungumza hapa. Kuna watu aina mbili ambao wamezungumza maneno kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Aina ya kwanza ni Mayahudi, aina ya pili ni wao Manaswara. Aya hizi Mwenyezi Mungu kaanza kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, waqalat alyahudu uzairun ibnullah waqalat an-nasara al-masihu ibnullah. Sasa sio manasara tena, kumbe kuna watu wengine mbali na manasara ambao pia wamedai kwamba Mungu ana mtoto. Waqalat an-nasara waqalat al-yahudu Uzairu ibnullah.
Mayahudi walinena wakasema, hakika Uzairi ni mwana wa Mungu. Uzair ni mmoja katika manabii au mmoja katika watu wema, kwa sababu zipo kauli mbili za wanachuoni, ima alikuwa nabii au ima alikuwa mmoja katika watu wema, kama vile kauli katika Khadr, manabii walikuwa Nabii Khidr alikuwemo au alikuwa mmoja katika waja wema, mfano wake. Sasa manabii Mayahudi na Manasara, kuna wawili miongoni mwa viumbe vya Mungu ambao wamesema ni wana wa Mungu. Sasa tunataka kusema limadha qalu hadha alkalam, kwa nini Wakristo walisema Isa ni mwana wa Mungu na kwa nini Mayahudi wakasema Uzair ni mwana wa Mungu? Kwa nini? Kilichowapelekea wao kusema maneno haya ni kitu gani? Kabla ya kukwambia ndugu yangu Muislamu ni kwa nini Mayahudi wakasema Isa ni mwana wa Mungu na ni kwa nini Mayahudi wakasema Uzair ni mwana wa Mungu na Manasara wakasema Isa ni mwana wa Mungu, nitakwambia kwamba kauli hii kwanza imepingwa na Mwenyezi Mungu vikali mno. Soma kidogo aya hii utaona Mwenyezi Mungu anasema waqalat alyahudu Uzairun ibnullah waqalat an-nasara almasihu ibnullah. Je, kuna ukweli hapo? La, dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao tu yasiyokuwa na hoja wala dalili yanayotoka katika ndimi zao. Dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao wanayasema kwa midomo tu. Kama mfano kusema unajua kadha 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 kadha, hayo maneno yako tu, hiyo redio kifua tu, lete hoja na dalili, mfano wake. Sasa Mungu anasema hii ni redio kifua tu kutoka kwa Mayahudi na Manasara. Hebu walete dalili kwamba huyu ni mwana wa Mungu wa Uzairi. Hebu walete dalili kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Ndio maana akasema dhalika qauluhum biafwahihim yudaihuna, maneno yao hayo wanaiga, yanashabihiana qaula alladhina kafaru min qablu, na maneno ya makafiri kama wao waliopita kabla yao. Ina maana si wao tu, kuna makafiri na mushirikina waliopita kabla ya manasara na Mayahudi walisema maneno kama wanaoyasema wao. Maneno gani? Mayahudi na manasara walitanguliwa na watu wanaitwa mushrikina, wanasema almalaikatu banatullah. Walikuwa wakisema hawa malaika tunawasikia ni watoto wa kike na wasichana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumbe kuna wengi sana waliodai madai kama haya. Lipo kundi la makafiri na mushirikina ambalo limepita linadai kwamba Mungu alikuwa na watoto wa kike ambao ni malaika. Ukisikia malaika wao wanasema hao wasichana wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wao wakisema malaika, ndio maana unaona wakichora watu malaika wanamchora kama msichana mzuri na macho marembo na hivi na hivi, kwa kuwa wanasema ni wasichana, yani ni daughters wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Maneno haya kwa Mwenyezi Mungu ni matusi makubwa. Kama vile mtu akasimama akakutukana wewe, hutohisi vizuri tena mbele ya watu, na wao husema haya maneno mbele ya watu, mbele ya misa, husema mwana wa Mungu mbele ya watu wote. Mungu anasema ama mbingu zinakaribia kuchanika kwa kilma kizito hiki wanachokizungumza. Waqalat alyahudu Uzairun ibnu Allahi waqalat an-nasara almasihu ibnu Allah dhalika qawluhum biafwahihim yudaihuna qawla alladhina kafaru min qabl. Hayo ni maneno yao yasiyokuwa na hoja wala dalili. Na kama yana hoja na dalili kwamba Isa na Uzairi ni wana wa Mungu, na walete hoja hizo na dalili. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji hoja na dalili. Hivi ndivyo tunavyofundishwa katika Uislamu. La nadkhulu fi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalil. Hatuingii katika masala yoyote ila kwa dalili, na hatutoki tukaacha masala haya ila kwa dalili. Kwa hiyo Waislamu wanapozungumza vitu wanazungumza kwa ushahidi na dalili. Mambo yetu yote, bwana kadha kadha kadha, nipe ushahidi na dalili. Kwa nini unasema hayo? Kwa sababu kila mmoja atasema ya kwake tu.
Kila mmoja ataleta asatirul awwalin, lakini Uislamu umetufunga kitu chochote ambacho tunaweza kusema basi tunahitajika to prove yale mambo, hoja yoyote kwa dalili na hoja. Kwa hiyo dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao yanayotoka katika ndimi zao ambayo hayana hoja wala dalili. Yudaihuna qaula alladhina kafaru min qabl, wanafanana na walokufuru kabla yao, walosema malaika ni banati wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na wao wanasema Uzair ni mwana wa Mungu, mtoto wa kiume huyu, malaika watoto wa kike. Kwa hiyo Isa mtoto wa kiume wa Mungu, Uzair mtoto wa kiume wa Mungu, malaika watoto wa kike. Kwa hiyo kwa mandhari yao na mtizamo wao na concept yao, Mungu ana watoto wawili wa kiume na wengi wa kike, kwa sababu malaika hawana idadi yao. Kwa hiyo matusi mazito kama haya wanammiminia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mbele kidogo ya aya hiyo hiyo ya 30 katika suratu Tauba, yudaihuna qawla alladhina kafaru min qablu, Mwenyezi Mungu kawalani watu hawa, qatalahumullah, qatalahumullah, kwa maneno wanayoyasema siko radhi, Mungu amewalani. Qatalahumullah. Mtu akisema maneno haya ana laana ya Mwenyezi Mungu inamshukia. Na ukisikia mtu kalaaniwa na Mungu, maana yake haramun alaihi an yalija aljanna, kuingia peponi haiwezekani kabisa, ni haramu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kishamchukua kamweka mbali na rehema zake, ndo mal'un, yani matrudun min rahmatillah. Ukisikia Mungu atakulani, maana yake Mungu atakutia motoni, asikupeleke peponi. Kwa hiyo qatalahumullahu anna yufakun, Mungu amewalani. Watizame wanavyoiacha haki na kufuata batil. Vipi wameona kila kitu sawa, wanakiacha, wanafuata mahala ambapo sipo batil. Qatalahumullah. Hakukomea hapo Mwenyezi Mungu anasema mafundisho haya wapo watu wamewafundisha. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Wamechukua wapi? Aina akhadhu hadhihi taalim, wapi wamechukua kwamba Isa ni mwana wa Mungu na Uzair ni mwana wa Mungu? Ittakhadhu ahbarahum, wamewachukua viongozi wao wa kidini, wa ruhbanahum, na makasisi wao na mapadri wao, arbaban min dunillah, kwamba wao ndio wanaowaabudu mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanalolisema wao moja kwa moja linachukuliwa tu. Habru ahbar. Ahbar ni viongozi wa kidini katika dini ya Mayahudi. Ruhban ni viongozi wa kidini katika dini ya Manasara. Kwa hiyo hawa na wale taalimu zilizowapeleka mpaka wakasema Isa ni mwana wa Mungu na Uzairi ni mwana wa Mungu. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya viongozi wao wa kidini, yani mashehe wao ndo miungu yao. Na hivi imesema kwamba ni miungu wao kwa sababu wao wanachokisema ndicho wanachokifuata. Kwa maana hiyo hata sisi tunawaambia, hata shekhe sisi hatufai kumsikiliza kama atasema maneno ambayo hayana hoja wala burhan. Hata wewe Muislamu hufai kumsikiliza au kumfuata kiongozi wako wa kidini anachokisema kwamba ni nje ya yale Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mtume wake wanayokisema. Huruhusiwi kumsikiliza au kumfuata mtu yoyote anayetoa fatwa ambayo haina hoja wala burhan. Otherwise labda atoe hoja na burhan. Lakini kwa wenzetu atakachokisema padri na kasisi usihoji. Ukihoji utaambia wewe unaona pepo mbaya anaanza kukunyemelea, na kuna hatari ya kutolewa katika nyumba ya ibada. Kwa hiyo utakachokisema chochote wao samaan wa taa. Akisema bwana leo amenishukia, ameniambia niende markiti, kaniletea zawadi hii. Akija na papai katika nyumba ya, akasema hii imeletwa na bwana, watu watalinunua kwa bei ghali mno.
Usihoji huyo bwana ana mipapai shamba gani anayo, wala usihoji vipi ilikuwa wala ilikuwa. Maadamu kasisi na pale kasema hili papai linatoka kwa Bwana, linatoka kwa Bwana tu. Bwana kaniambia, kaambiwa tu. Usihoji umeonana naye wapi, sura yake imekaaje, wala imeka, usihoji. Lakini shekhe akisema maneno ambayo hayaingia akilini, unapaswa kumhoji. Shekhe, nipe dalili na hoja, kwa nini umezungumza vitu kama hivi? Kama mimi nitakuja na papai hapa msikitini kwambie bwana Mtume Muhammad kaniletea hili papai, simtusema bwana usije tena kutoa mawaidha hapa. Sasa hivi umekuwa huna mada, unatudanganya na matusi yatafuata, lakini nitakuwa nimejitakia. Lakini Wakristo hawana haja ya kuhoji, akisema ndo hilo hilo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban, wamewafanya hawa ndo waola, yani waungu wao, mabwana wao, ni kama wanawaabudu kwa kauli wanachokisema wao watasikiliza tu. Min dunillah walmasiha bina Maryam, na wamemfanya huyu Masihi mwana wa Maryam. Angalia Mwenyezi Mungu hapa mwisho yake, walmasiha, hakusema walmasiha bin Allah, walmasiha bna Maryam, na wamemfanya Masihi mwana wa Maryamu vile vile ni mmoja katika miungu yao. Sasa mpaka leo Isa anaabudiwa, na moja miongoni mwa mambo mazito ambayo Nabii Isa atalalamikia siku ya Kiyama atakapofuatwa na jopo la watu, tuombee, asema la, naona haya mimi huko ulimwenguni watu walifika daraja mpaka ya kuniita Mungu na wakaniabudu. Sasa sio Mungu, sio mwana wa Mungu tu, bali mpaka anaingia katika ule utatu, thalithu thalatha. Na Mwenyezi Mungu sema wala taqulu thalithu thalatha intahu, msiseme kwamba kuna utatu, kuna Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llahi walmasiha bina Maryam wama umiru illa liyabudu Allah wama umiru illa liyabudu ilahan wahida. Anasema hakuamrishwa hao Wakristo na Mayahudi ila wamwabudu Mungu mmoja tu. Hii ni maneno yanayotoka katika Qur'an, na ndani ya Biblia yapo maneno kama hayo. Anayepaswa kuabudiwa ni Mungu tu, asiyezawa wala ambaye hakuzaliwa, kama tulivyoamrishwa sisi, wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu ddina hunafa, katika Suratul Bayina, wayuqimu ssalah wayutu zaka. Na Wakristo na Mayahudi vile vile, wama umiru illa liyabudu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Mola mmoja tu ametakasika na uchafu huo wa kusema ana mtoto. Huo ni uchafu kwa Mungu, yeye ametakasika nao. Subhana, ametakasika amma yushriku, kwa yale wanaomshirikisha nayo Mwenyezi Mungu. Aya hii waitizame ndugu zetu Mayahudi na Manasara, wataona uhaki uko wapi. Kwa hiyo limadha qalu anna almasiha wa Uzaira ibnullah, kwa nini walisema Uzair ni mwana wa Mungu na Masihi ni mwana wa Mungu? Kwa sababu Sayyidina Isa amezaliwa kutokamana na Maryam na hakuwa na baba. Kwa hiyo hoja yao wao ni kwamba maadamu kazaliwa mtoto huyu kutokana na mama bila ya baba, itakuwa babake ni Mungu. Kweli kila kinachozaliwa kwamba kikawa hakina baba, baba yake atakuwa Mungu? Hata kama huyo anaitwa babake kakataa kwamba mimi si baba. Kuna vingapi Mwenyezi Mungu mfano wa Nabii Isa kaumba? Adam alayhi salatu wassalam, Adam huyu hana baba wala hana mama. Sasa hatukusikia kauli ya kwamba Adam ni mwana wa Mungu au ni Mungu hasa. Kidogo ungesikia kwamba bwana wanasema Adam ni mwana wa Mungu kwa sababu kaumbwa tu, mamake yuko wapi, babake yuko wapi? Kidogo ungeshtuka. Alafu Ungeanza kujiuliza na wewe ukatafuta mashehe wako ukawauliza, mbona manasara wanasema hivi kuhusu Adam? Hebu tupe faida, huyu Adam babake ni nani na mamake ni angalau kidogo na wewe ukaanza kutafuta elimu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa kwa Mungu ni kama mfano wa Adam. Adam kaumuumba kutokana na mchanga, kisha akamwambia kuwa Adam, akawa Adam. Na ye Isa vile vile ni kama Adam. Mwenyezi Mungu akasema kuwa Isa, akawa Isa. Kama sisi ambavyo hatuwezi kuzaliwa na baba na mama pia, kama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hajaruhusu kitu hicho. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur, yeye ndo mwenye kutoa hao watoto. Kwa hiyo na sisi ni wana wa Mungu kwa sababu tumekuja kwa green light ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama atakachokikadiria Mungu ndicho kitakachokuja. Kwa hiyo baba anapopeleka mbegu yake katika kizazi au katika uterus ya mama, hawezi tu kuleta watoto mpaka Mungu akubali. Kuna mambo ambayo ni katika ghaibiyat. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hizi zote ni kazi za Mungu. Kwa hiyo Nabii Isa amekuja kwa njia ambayo tupate kuonyeshwa sisi miujiza ili tumkubali zaidi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن fayakun. Haya ndo maneno yaliokuwa katika Suratu Maryam, na hii sura imeitwa Suratu Maryam kwa sababu tu ya Nabii Isa.
Hakuna katika msahafu mzima sura iliyoitwa jina la mwanamke, hamna. Na hakuna katika msahafu mzima jina la mtoto wa kike yoyote au mwanamke yoyote, mahma kana sharafuha, hata kama alikuwa mtukufu vipi, hakuna jina lake isipokuwa jina la Mama Maryam peke yake, peke yake. Kuna hikma kubwa hapo ndani, kutokea Suratul Fatiha mpaka sura ya 114 Suratul Nas, hakuna aya imemtaja au imelizungumza au kulitaja jina la mwanamke yoyote, kwa jinsi mwanamke anavyostiriwa, mpaka Qur'ani imestiri mpaka majina, kwa sababu mwanamke anapendeza mpaka jina lake. Kwa hiyo amestiriwa isipokuwa Maryam peke yake, na katajwa kwa dharura. Dharura yenyewe kwamba ukija ukiuliza huyu Isa huyu, mbona watu wote wamezaliwa na baba na mama, yeye na baba, waambiwe babake na mamake ni Maryam. Limetajwa maksudi hilo. Wanaume wametajwa kwa wingi katika Qur'an, majina mengi ya wanaume, manabii na wasiokuwa manabii, mpaka sahaba wa Mtume Zaid ibn Haritha, na hakuna sahaba isipokuwa yeye peke yake aliyotajwa. Wengine wametajwa lakini kwa kinaya, yani kwa mbali, bila kujua kwamba ni wao, bila kulitaja jina lake. Sasa wanawake wa mitume wote wengine waliotajwa pia wametajwa kwa kinaya. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut, hakutajwa jina lake. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun, hakutajwa jina lake kwamba Asia, hakutajwa. Lakini Maryam kaja katajwa, wadhkur fil kitabi Maryam, kwamba kuna hapa ndani kuna hikma kwamba watu wasije wakamnasibisha mtoto huyu kwa Mungu, ni matusi, wamnasibishe kule kule alikotoka kwa mamake, huyo huyo ndo baba, huyo huyo ndo mama. Sasa Mwenyezi Mungu alipomjalia Bibi Maryam anatoka katika Baitul Maqdis kwenda kufanya tahara, ndipo alipokumbana na bwana mmoja mzuri wa sura, kumbe alikuwa malaika Jibril. Fa arsalna ilaiha ruhana, tukampelekea Bibi Maryam roho wetu. Roho wetu manake malaika wetu, roho ni Jibril, ruhul amin. Tanazzalu almalaika waruhu fiha, roho ni Jibril. Tulipompelekea Bibi Maryam shabun qawiyun, kijana mwenye nguvu kama huyu, yani malaika hapa akapewa sura ya ujana, anamfuata Bibi Maryam alikokwenda. Maryam alipomwona mwanamume anakuja upande wa wanawake, akamwambia inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu, kama wewe unamwogopa Mungu usije huku. Unakwenda wapi? Huoni kama kuna mwanamke unakafunga pazia huku, unakwenda wapi? Aliposema vile Bibi Maryam, wanasema mufassiri al-Quran, Jibril kabadilika kwamba mimi usidhani ni mwanamme kama wanaume wengine, yani usidhani kwamba ni mwanadamu. Innama ana rasulu rabbiki, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, mimi nimetumwa. Liahaba laki ghulaman zakiya, ili nikupe mtoto mtakatifu, mtoto mwema, mtoto mzuri ambaye ni Isa. Kanituma Mungu akaniambia Jibril, nenda na mtoto ambaye mtoto huyu ni Isa, ni neno hili kalipulize liingie kwa Bibi Maryam amzae mtoto. Kwa hiyo Mungu kanituma nije nikupe mtoto mzuri. Innama adatu hasr, hakuna lingine lolote nilichojia mimi, sio kutoa wahi wala rasulu rabbik, ni mjumbe wa Mola wako. Liahaba laki ghulaman zakiya, nikupe mtoto mwema. Bibi Maryam akauliza, qalat anna yakunu li ghulamun, vipi nimpate mtoto huyo? Walam yamsasni bashar, na hajanigusa mwanamme. Walam akubaghiya, sijaguswa kwa ndoa wala kwa nje ya ndoa, maanake sijaingiliwa kwa njia yoyote. Kwa nini nipate mtoto? Kivipi nitampata mtoto? Ina maana wewe utakuja kuniingilia nimpate mtoto huyo? Masala haya kupata mtoto niyapate vipi? Bibi Maryam anahoji.
Qala kadhaliki qala rabbuki, si mimi mwenye kutoa huyo mtoto wala nguvu hizo sina mimi. Qala, Jibril akasema kadhaliki, hivyo hivyo utampata huyo mtoto bila ya ndoa wala bila ya kuguswa, yani bila ya kuingiliwa wala bila ya harusi. Qala kadhaliki qala rabbuki, hivyo ndivyo alivyosema Mola alokuumba wewe Maryam, Allah, kwamba nenda kampe mtoto huyu Maryam, tena mtoto huyu hatutokana na baba wala mama, hivyo hivyo utapata mtoto huyo. Kadhaliki qala rabbuki, na alivyosema Mwenyezi Mungu ametuambia sisi, huwa alayya hayyin, hilo la kumpa mtoto huyo bibi bila ya kuingiliwa na mwanamme kwangu mimi ni rahisi. Mungu jamani kafanya mangapi ambayo sisi tunayaona makubwa. Sasa anasema qala huwa alayya hayyin, hilo kwangu mimi ni jepesi kabisa. Walinajalahu, na tutamfanya huyo mtoto wako utakayemzaa ayatan, ni miujiza. Kwa hiyo si chengine chochote, Mungu kataka kuonyesha kwamba yeye yupo na anaweza kufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya, miujiza. Ayatan linnasi wa rahmatan minna, kwetu sisi ni rehma, kwa watu ni miujiza. Atakapozaa mama wa kwanza kumzaa mtoto bila ya baba au bila ya maji, kwa maana ahra, bila ya maji yanayochanganyika kutoka kwa baba, kwa sababu siku hizi wanawake wanazaa bila ya kuingiliwa, kwamba yanachukuliwa maji ya mumewe yanapandikiziwa katika mpira, yanapelekwa katika rahimil ummi, katika kizazi, katika uterus, baadaye anapata mimba, kisha anazaa mtoto na mtoto hasa. Kwa hiyo njia hii anasema basi na mimi kwa Maryam mmezaa bila baba. Wewe usingezaa, lakini yale maji ya baba yamepatikana. Na hii Kiislamu ikiwa ni baba mwenye mtoto itakuwa ni halal. Kama mfano wewe na mkeo ana matatizo ya kuzaa, basi yakachukuliwa maji yako wewe mume wa halali, yakapandikizwa kupelekwa katika uterus ya mkeo wa halali, mkazaa mtoto, ni halali yule mtoto na ni mtoto wako. Lakini mkeo akachukuliwa maji ya jamaa mwingine kutoka Australia, kutoka South Africa au kutoka Kenya, kaambiwa akapandikiziwa, kwa sababu tunayo akiba katika benki, manii ya watu yamejaa, kwa hiyo chukua yoyote mtie nayo apate kuzaa, itakuwa ni haram, kwa sababu ingawa sio zina, lakini ni shabihun bizina, inafanana na zina, kwa sababu ni maji ya mtu asiyekuwa mumewe huyu bibi. Nafikiri hii ni moja katika masala muhimu ya kileo ambayo yanaulizwa sana, japo tuzungumzie fiqh, lakini by the way. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, Bibi Maryam lengo la kupata mtoto huyu, na ndugu zanguni wa Kristo ambao mtapata nafasi ya kunisikiliza, lengo la kuletwa mtoto huyu asiwe na baba ni miujiza kwa watu. Inatosha hiyo basi, sio kugombania tu lazima awe mwana wa Mungu, mbona hana baba? Sasa ni miujiza. Kama atakuwa na baba itakuwaje miujiza? Sote hapa tuna baba, kila mtu na babake. Haijafika lengo la miujiza. Ili ipate kuwa miujiza, lazima azaliwe mtoto tofauti na wanavyozaliwa watoto wengine. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiyan. Na hii amri, jambo hili la wewe kupata mtoto bila ya mume limeshapita kwa Mungu, akapuliza. Si ni neno? Ndio maana Isa anaitwa neno la Mungu, na neno lile kuwa Isa nakao likapulizwa likaingia katika jaib. Jaib ni katika mfuko wa kanzu, likapita likaingia katika uterus ya Bibi Maryam, akawa mtoto na akazaa, ndio akambeba. Fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya. Inaeleza Qur'ani namna ilivyochukuliwa mimba yake. Faajaaha almakhadu ila jidhi an-nakhl, mpaka faatat bihi qaumaha tahmilu, kaja huko nyumbani na mtoto amembeba, kaondoka peke yake, anakuja na mtoto. Watu wakaanza kusema fi kulli zamanin wa makani, udaku na uheke au kwanza leo, hata kutokea wakati wa Nabii Isa ulikuwepo mitambo, kapigwa mimba, kapigwa mimba, na alompiga mimba Yusuf.
Kwa sababu watakupa details zote. Kwa sababu Maryam alikuwa na bwana mmoja anaishi, yani wanalelewa pamoja, jina lake anaitwa Yusuf Najjar. Yusuf huyu alikuwa katika nyumba ya Zakaria. Kwa hiyo mimba hii jamaa akafanya observation, akaona hamna mwingine anaweza kumpachika mimba Maryam isipokuwa yule kijana anayekaa naye. Kwa hiyo kapachikwa mimba na Yusuf Najjar. Kumbe maskini Yusuf Najjar ndo wa mwanzo kumuuliza Maryam, Maryam, mbona umeleta mtoto? Huyo anaambiwa kapachika mimba, na yeye anashangaa. Anamuuliza Maryam, ya Maryam, hal tambutu zar'u min ghairi ma, kweli mmea unaweza kuchipuka chini ya ardhi bila ya maji? Anauliza swali akiwa na maana kwamba kweli mwanamke anaweza kupata mtoto bila ya maji ya mwanamume? Wewe umeleta mmea huu, mche huu ambao haukutiliwa maji, vipi unamea mmea huu bila ya maji? Hal yambutu zar'u min ghairi ma, je, unatoa mche bila ya maji? Bibi Maryam akasema, man alladhi khalaqa zar'a ya Yusuf, ni nani aliyeumba mche ewe Yusuf? Akamwambia Allah. Wa man alladhi khalaqa alma, na ni nani aloumba maji ewe Yusuf? Akasema Allah. Wa man alladhi ja'ala az-zar'a yahtaju ila ma, na ni nani alofanya mpaka mmea ukawa unahitajia maji? Akamwambia Allah. Akamwambia basi huwa alladhi ata bizar'i min ghairi ma, basi kama yeye anaweza hivyo ndo aloleta mmea huu na mche huu bila ya maji. Kwa hiyo Mungu huyo. Hivyo basi, faatat bihi qaumaha tahmilu, kaja na mtoto wake mbele ya kaumi zake huku amembeba. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na kitu cha kipekee yake, hii mpya. Ma kana abuki imra'a saw, ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a saw. Sisi tunamfahamu vizuri babako, babako hakuwa mtu mbaya. Wama kanat ummuki baghiya, na mamako hakuwa mtu mbaya, wote walikuwa na heshima zao. Wewe umemwiga nani? Kuonyesha wazi kwamba baba anakuwa ana athari kubwa kwa mtoto au mama. By the way, hapa kuna kitu kimoja nataka kukumbusha, kitu muhimu sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema takhayyaru linutafikum, takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas. Anasema kuambia Waislamu, chagueni mahala pa kupeleka mbegu zenu, hakika kishipa kinagonga. Nitakupa uwazi zaidi wa hadithi hii kama hujafahamu kishipa wala nini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu anataka kupeleka mbegu yake kupata kuzaa, lazima awe na mke. Kwa hiyo chagua mke ambaye wa kukupelekea wewe upate watoto, au chagua mahala pa kupeleka mbegu, kwa sababu kishipa, yani damu, inakwenda mbali sana na inafuata tabia, khulqa au khalqi. Khuluqa yani tabia au maumbile, kwa maana kwamba mtoto anafuata kila kitu katika koo. Ikiwa kuna mjombake kazi yake kulewa mpaka kuanguka, basi Mungu asijalie, anaweza kuja mtoto akafuata njia ile ile ya mjomba, kwamba ye kazi yake kulewa mpaka kuanguka. Ikiwa kuna mmoja katika ami zake kazi yake yeye ni mpishi wa gongo, basi na vile vile inaweza kuja kipata kishiba kile kikawa kinamfuata yule mtoto. Alhasil, ndio maana ya hadithi ya Bwana Mtume, fa innal irqa dassas, kishiba kinagonga, damu inakwenda mbali mno. Kwa hiyo mara nyingi sana unapoona mtu kafanya hivi, ananasibishwa kwamba haya si mageni. Babake huyo anasema ukiona shuka imeroa basi jua, anasema ukiona kilemba kimeroa basi shuka haitizamiki. Mimi si mshairi wa Kiswahili, lakini anasema Ikiwa shuka iko maji maji ndo kaitia mkojo na kimeanza kilemba, shuka itakuwa inatizamika hii. Kwa hiyo baba au mama au watoto, shemegi, shangazi, wajomba, maamami, mtoto anafuata. Saa nyingine baba mweupe na mama mweupe wanazaa mtoto mweusi. Baba atasema mwenzenu naibiwa, anasema bwana, kuna watu wananisaidia, mbona mtoto wangu mweusi wakati mimi mweupe? Kumbe inawezekana kabisa kwamba kuna mjomba au ami au babu alikuwa mweusi, ndio kishipa kinavyofanya. Na hii sio kisingizio wanawake wakazaa watoto weupe afu wakaambia ukusikia mawaidha ya Sheikh Othmani. Inaweza tokea mara moja moja. Au baba mweusi na mke mweusi wanazaa mtoto mweupe. Usema mbona mtoto kawa Mwarabu kawa Mchina na mie Mswahili. Kwenu al-irq dassas, inawezekana amefuata kwa babu. Kweli inatokea, babu yake labda alikuwa, imewahi kutokea jamaa kazaa mtoto mweusi kabisa, wakati yeye alikuwa mtu mweupe. Mume kasafiri, mtoto alipozaliwa akitizama anaonekana huyu mtoto vipi huyu, kafanana na nani? Ah, si wetu huyu. Wajomba akija ndizama, huyu si wetu huyu. Ah, mama huyu si wetu huyu, jamani anatuibia. Basi mitaani watu wakaanza kusema, kaona mumewe hayupo, ndio kenda kamtafuta mwanamume yoyote, sasa kamzaa mtoto Mswahili. Sikilizeni kivumbi kitakavyoruka hapo watakapokuja mumewe. Tunamsikitikia. Basi mume akija akimuona tu yule mtoto anasema la ilaha illa Allah, huyu bibi yangu, bibi yangu alikuwa sawa sawa na huyu kabisa. Kwa hiyo Mtume aliposema innal irqa dassasun, ni kwamba watu wachague mahala pa kupeleka mbegu zao. Kuna uwezekano mkubwa watoto wakafuata ima ami au mjomba au kaka au dada au babu au babu wa babu au shangazi. Mazuri kwa mazuri na mabaya kwa mabaya. Sasa ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Wewe umemfuata nani? Baba hakuwa hivyo, kazi yake kupachika watu mimba, wala mama hakuwa hivyo. Wewe umemwiga nani? Mbona unatuletea watoto wa haramu? Fa asharat ilaika washiria, mamuulizeni mwenyewe mtoto huyu. Qalu, kunaambia unatufanya wapumbavu sisi. Sisi tumuulize mtoto mchanga, kwani sisi tuna wazimu sisi? Tujibu maswali yetu. Qala, mtoto kasema, akanyanyua shingo yake akasema, inni abdullah, msimsumbue mamangu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Abdullah, neno la kwanza lilikuwa ni mja wa Mwenyezi, sio mtoto wa Mungu. Atani alkitab, Mungu amenipa kitabu, wajaalani nabiyya, amenifanya mimi ni mtume. Watu wakasema uskut, isma madha yaqulu tifl, hebu nyamaza, sikiliza kitoto kinasema hicho, wakati kiko katika ulezi. Hapa ndipo waliposhangaa watu. Isa huyu miujiza na maajabu hayakuachia hapo, ndugu zangu. Alikuwa akicheza na wenzake, watoto wenzake, alikuwa akiwaambia nenda zako nyumbani sasa hivi mamako anakusubiri, amekuwekea chakula kadha kadha kadha. Mtoto anakwenda mbio nyumbani, anamwambia mama, niletee chakula kadha kadha, na kitaja kile chakula alicho, mfano mamako leo kakuwekea ugali. Akienda anamwambia mama, lete ugali wangu. Mama anashtuka, umejuaje mpika ugali? Kaniambia, kaniambia Isa mwana wa Maria. Mwingine kisha anamwambia watoto wote walikuwa wanacheza nao, we mamako kakuwekea mkate, we mamako kakuwekea dagaa na tonge mfano wake, we mamako kakuwekea samaki, we mamako kakuwekea. Basi watoto wanakwenda wanadai chakula alichoambiwa na Isa. Mama wanashtuka, we mtoto we unajuaje kwamba sisi tumepika? Akamwambia akatuambia Isa, akatuambia Isa, akatuambia Isa. Mpaka watu kina mama wakaanza kuwa na hofu, wasema huku huyu si mtoto huyu. Sema imnau auladakum, wakatazeni watoto wenu wasicheze na mtoto yule. La yufsidannahum ibnu Maryam, atawafisadisha watoto wenu mwana wa Maryam huyo. Basi watoto wote wa mtaani wakachukuliwa wakapelekwa katika banda moja wakafungiwa, ili wasipate kwenda kucheza na Isa, wataharibiwa.
Akienda tu madrasa akisomeshwa, Nabii Isa alipopelekwa kwa mwalimu mwaka wa 7, mwalimu alikuwa kuna maneno yanasomeshwa siku ikiitwa abajad, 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 abajad. Basi siku hiyo anasomesha abajad. Isa akamuuliza mwalimu, ma maana abajad, nini maana ya abijad? Ma maana abijad? Akamwambia la adri. Mwalimu hajui, anasomesha tu. Sisi tunasomesha kwa sababu kuna walimu wengine wanasomesha vitu wao wenyewe hawajui. Ukiuliza mwambie mwalimu, mwalimu nini maana ya kadha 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 kadha, akwambia huna discipline. Unauliza nini? Unajifanya wewe unajua kuliko mwalimu. Basi suala akaulizwa akasema sijui. Basi akamwambia kwa nini unanisomesha kitu usichokijua? Akamwambia je, wewe unakijua? Akamwambia ndiyo. Ambia niambie nini maana yake? Akamwambia kama unataka nikuambie, kwanza wewe ondoka kitini kwa mwalimu, nije mimi, njoo katika kiti cha mwanafunzi. Akaondoka Nabii Isa akakaa kwa kiti cha mwalimu, mwalimu akakaa katika deski la mwanafunzi. Akamwambia Abu Jad, alifu ni Allah na ba ni Bahaullah na jim ni Jamalullah. Akamwambia ala, akamwambia hiyo ndo Abu Jad. Kuanzia leo usisomeshe watu kile ambacho hukijui. Basi ilikuwa watoto wanazuiwa wasije wakacheza naye. Siku hiyo wamechukuliwa, wamefungiwa katika banda. Isa yuko peke yake, anatafuta wenzake wa kucheza naye, hawaoni. Akafika mahali akawasikia wale watoto wanapiga kelele, wako ndani ya banda lile. Akaambia bwana, afungulieni wenzangu tukacheze. Akaambia si wenzako hao, si hawa wanawasikia humu ndani wanazungumza. Ambia hao wala si watu hao, hao wakina nani? Akasema hao nguruwe tu. Basi Isa akasema inshallah watakuwa nguruwe. Basi watoto wote walibadilika nguruwe ndani ya banda. Kafunguliwa banda lile, kila nguruwe anakwenda kwao, maana kila mtoto anakwenda kwao. Isa alikuwa na miujiza. Kwa hiyo tumfanye ni miujiza kwa watu, ayatan linnas. Wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, mimi naweza kukuambieni mnachokula. Ulikuwa ukija akikutizama Isa nakwambia umekula ugali na sukuma wiki, umekula ugali na kitu kadha, nakwambia chakula ulichokula wakati ulikuwa wewe umekula kwa siri. Kisha alikuwa anaweza kutengeza njiwa kwa udongo, alafu akapuliza akawa anaruka sawa sawa. Miujiza yake yote alikuwa nayo. Walipoyaona haya ndipo waliposema kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Haiwezekani kawa huyu ni mtoto hivi hivi, huyu atakuwa mwana wa Mungu. Sasa kwa nini wakasema Uzairi ni mwana wa Mungu? Uzairi alisafiri siku moja juu ya punda wake, amechukua tin. Tini ni matunda yanayopatikana Palestina, na inab, zabibu na mkate juu ya punda wake, akawa anakwenda kidogo kidogo mpaka akafika sehemu kuna magofu ya nyumba. Jua kali, akapumzika kidogo, akalala. Baada ya kuchukua tini ile akakamua, akafanya kama juice, akaurovya ule mkate wake, anausubiri upate kukaa vizuri ili apate kula, akachukuliwa na usingizi. Sasa katika kulala kwake akawa anatizama yale majumba namna yalivyoharibika, na akajiuliza, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, hivi kweli Mungu anaweza kukiregesha kijiji hiki, nyumba hizi hai kama ilivyokuwa na watu wake, mifupa naona majumjuma, maskeleton matupu, kweli anaweza kurudi hai vitu hivi? Basi akafa pale miaka 100, yani akalala kwa muda wa miaka 100 Uzair pale pale alipokuwa amelala. Baada ya kufika mwaka wa 100 akaamka. Alipoamka akaja malaika pale akamuuliza, unajua umelala muda gani? Akaambia yauman au ba'da yaum. Akamwambia bal labithta mi'ata am, umekaa hapa miaka 100 bila mwenyewe kujua. Akamwambia miaka 100, tizama chakula chako. Akatizama zabibu zake na juisi yake ile haijaharibika kwa muda miaka 100, chakula kisiharibike. Mtizame punda wako, punda hakuna, ni athari tu, mifupa pia imeoza. Akaambia nitakuonyesha sasa. Punda simama, akutumie Uzairi kwenda kwenu. Mifupa ikajileta ikajivisha nyama, akasimama punda. Akamwambia umeona, wewe unashangaa kwamba Mungu kwamba anaweza kukileta kijiji hiki hai. Angalia Mungu kazi yake anayofanya hii. Kwa hiyo sio punda tu, wala sio kukiweka chakula ambacho kinaweza kuoza kwa masaa kikabakia. Hivi ni vitu ambavyo Mungu anakuonyesha kwamba kwake yeye hakuna kitu kigumu. Ndio au kalladhi Marra ala qaryatin wa hiya khawiya ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labithta qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Falamma tabayyana qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aya hizi zinasemwa pale Uzairi alipoona kwamba malaika anamuonyesha jinsi gani Mungu ana uwezo mkubwa. Punda amesimama, amerudisha nyama na ngozi na kila kitu chake, na chakula chake hakikuharibika kwa muda wa miaka 100. Qala kam labist? Qala labistu yawman, mimi ni siku tu au baadha yawm. Qala bal labithta mi'ata am, hii ni miaka 100, karne nzima uko hapa wewe. Akarudi nyumbani juu ya punda wake. Sasa nyumbani kulikuwa kuna kijakazi chake. Aliondoka kile kijakazi alikuwa na miaka 20. Kwa hiyo itakuwa na miaka 120. Uzairi kalala pale, alikuwa na umri wa miaka 40. Alipolala pale akafufuliwa, bado yuko vile vile alivyokuwa, hata unywele mmoja haujabadilika rangi. Akarudi nyumbani, akaitafuta nyumba yake, akaijua kwamba huu mji ndio kulikuwa kuna nyumba yangu. Kaenda kwa yule kijakazi, kamuona bibi mmoja kizere, akamuuliza hal ta'lam aina manzilu Uzair? Hal ta'lamina, we kizere, we unajua nyumba ya Uzair iko wapi? Akaambia subhanallah, baada ya karne nzima anakuja mtu anaulizia Uzair. Na Uzairi ni mtu ambaye maarufu mno baada ya Bukhtunassar, hakuna mtu alikuwa kahifadhi Taurati kama Uzair. Kwa hiyo alikuwa mtu muhimu, Taurati yote alikuwa kaihifadhi yeye. Kwa hiyo naye watu walipokuwa hawamuoni tena, akawa wamempoteza mtu muhimu sana. Sasa yule bibi akamwambia, nyumba ya Uzairi hiyo hapo, mimi sioni, shakuwa mtu mzima, miguu haiwezi, lakini iko hapo. Yule bwana akamwambia, ana Uzair, je, utaamini nikikwambia kitu? Akamwambia ndio. Akamwambia mimi ndo Uzair mwenyewe. Akamwambia usinidanganye, Uzairi kaondoka leo ni mwaka wa 100, na kama we ni Uzair nifanyie jambo moja tu nitaamini. Kana Uzairu mujaba dawa, Uzairi alikuwa akiomba dua inatakabaliwa hapo hapo. Sasa kama wewe Uzairi kweli, niombee niondoe upofu wangu, Mungu alijalie macho nione. Uzairi akaomba dua, akampapasa macho akaona, akamtizama akaona ndiye Uzairi. Vile alivyoondoka ndivyo alivyorudi, hakuna jino hata moja limeanguka, wala ngozi kukunjana, wala nywele kuwa nyeupe, yani hakuna alama yoyote ya utu uzima. Waman nuammirhu nunakkisu fil khalqi, mtu ambaye tutampa umri mrefu ataona mambo yanamwendea kombo. Zamani alisema mimi ni gentleman, natembea kutoka wapi mpaka wapi. Leo kutoka hapa mpaka mchangani hawezi, meno yamedondoka, nguvu alizokuwa nazo hana tena. Alikuwa akimaliza pleti mbili peke yake harusini za biriani, siku hizi anakula kidogo. Sasa kuna vitu ambavyo vinampata mtu akiwa mtu mzima. Kwa hiyo naomba wewe ndiye Uzairi mwenyewe. Kisha akamwambia kumi biidhnillah, na miguu yako pia itakuwa mizuri. Simama. Akasimama. Akamwambia nipeleke nyumbani kwangu. Kampeleka nyumbani kwa yule bibi, akawa anatangaza sasa mitaani, laqad jaakum Uzairu, jamani Uzairi kisharudi, yule alopotea na kitabu cha Taurati anacho yeye kisharudi. Kamchukua Uzairi kampeleka katika Nawadi. Nawadi ni maskani, mahala ambapo walikuwa wanatumia kukaa Bani Israeli. Sasa katika ile maskani kuna watoto wa Uzair na wajukuu wa Uzair. Watoto wa Uzairi Alipoondoka mwenyewe Uzairi, mtoto wake alikuwa na miaka 18. Kwa hiyo amerudi mtoto na miaka 118. Mjukuu wa Uzairi alikuwa na miaka 80. Kwa hiyo amerudi Uzairi ana miaka yani, kwa hiyo amekuja katika nawadi zile. Mjukuu ana miaka 80, baba ana miaka 118, babu ana miaka 40. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walinajalaka ayatan, sisi tunataka tukufanye wewe Uzairi ni miujiza, kwa sababu utakaa mbele ya mjukuu wako. Mjukuu ana umri mkubwa kuliko wewe baba. Hiyo ni miujiza au si miujiza? Hakuna katika historia kwamba mtu atamleta mtu mzima kama mzee Ali Himidi asema, unaona huyu mjukuu wangu, mtu mwenyewe kama Othman Maalim, huyu mzee Ali Himidi mjukuu wangu, itakuwaje? Waweza kuona wewe mpelekeni bati jekundu, mpelekeni bati jekundu. Hii mental case. Lakini wakati wa Uzairi anakuja babu anakaa mbele ya mjukuu. Babu ana miaka 40, mjukuu ana miaka 80. Na mtoto kamzidi baba. Mtoto ana miaka 118. Kwa hiyo anaambia jamani, Uzairi kisharudi. Uzairi kisharudi. Yule aliyokuwa anahifadhi Taurati, kama ni yeye kweli atuonyeshe Taurati iko wapi. Akamwambia twendeni kupelekeni kwenye Taurati. Alikuwa kaificha sehemu, lakini mfika ameshaliwa na wadudu kitabu kile. Zikashuka nuru mbili kutoka mbinguni, zikaingia katika kifua cha Uzair pale pale. Akaambia andikeni Taurati. Akaanza kusoma Taurati huku watu wanaiandika tena upya. Kwa hiyo Taurati ikafanyiwa tajdid na Uzair alipoisoma Taurati kama ilivyokuwa. Walipotoka pale akasema, jamani, Uzair hawezi kuwa mtu wa kawaida, huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hii ni sababu ya Uzair kuitwa mwana wa Mungu, na Nabii Isa sababu yake ya kuitwa mwana wa Mungu tumeiona. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Narudia tena, darsa zetu zinaendelea insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe uwezo na nguvu. Sasa hivi tusisimame mpaka mwezi wa Ramadhani. Na kesho mapumziko Jumaa Alhamis, tafsiri ya Quran Surat At-Talaq na Alhamis Ijumaa msikiti wa Mabati.